Neno kuu Jumapili ya leo ni kutoka ile Luka 3 mstari ule wa 8. Luka 3 mstari wa 8. Luka 3 mstari wa 8. Mahali hapo pameandikwa Luka 3 mstari wa 8. Basi toeni matunda yaambatanayo na toba, wala msianze kusema moyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu anaweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Katika hiyo Luka 3 mstari wa 8 pia inafanana na Mathayo 3 mstari wa 8. Mathayo 3 mstari wa 8. Mahali hapo pameandikwa, basi zaeni matunda yapasayo toba. Basi zaeni matunda yapasayo toba. Na kabla tujaanza ufafanuzi, nimebarikiwa wakati anasoma msomaji wa somo katika ile Isaya, nimemsikia akisoma ile 35 mstari wa 4, anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Lakini nikakutana na maneno ambayo anasema, mahali pa nyika yatabubujika na vijito vya maji jangwani. Lakini pia nikamsikia akisoma, nikabarikiwa aliposoma kwamba watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Nikabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutashirikishana juu ya kichwa kikuu kinachosema zaeni matunda yaambatanayo na toba. Na mara pengine ameandika zaeni matunda yapasayo toba. Na niwashukuru waimbaji baadhi, nikitaja kuna watu wameimba, bila shaka ni kwaya. Kuna wimbo kama nimenoti vizuri, kuna wimbo wameimba nayajua matendo yako. Nimeusikia wimbo huo wakiimba. Lakini nimesikia wengine wakiimba Bwana Yesu anakuja, na majira haya ni ya majilio. Lakini pia nimesikia tukiimba kwa pamoja nikurakije Bwana. Nikabarikiwa na wimbo huo. Na pia nikasikia wengine wakiimba nguvu ya jina la Yesu, nikabarikiwa. Na nyimbo zingine nimetaja tu hivyo kwamba nayajua matendo yako. Na nimebarikiwa kwamba Bwana Yesu anakuja. Nimebarikiwa na kwamba nguvu ya jina la Yesu. Nimebarikiwa sana. Lakini habari ambazo tumezisoma, tunamuona ni mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Na tungekuwa tunamzungumza Yohana Mbatizaji, ningeweza mimi kusema ninampenda Yohana Mbatizaji maana ni mtu jasiri, haogopi kusema ukweli. Ningekuwa tunaendelea kumsema Yohana Mbatizaji, ningesema nampenda Yohana Mbatizaji maana ni msema ukweli.
Bila kung'ata-ng'ata maneno, Yohana Mbatizaji alikuwa msema ukweli. Tungeendelea kusema habari za Yohana Mbatizaji. Ningeweza kusema ninampenda Yohana Mbatizaji kwa sababu alijua mipaka yake. Shida moja katika jamii, watu hatujui mipaka, na mida mingine migogoro inatukuta ni kwenye mashamba na maeneo kadha wa kadha, watu hawajajua mipaka yao. Kwa nampenda Yohana Mbatizaji, alijua mipaka ya huduma yake. Na alipozungumza habari za Yesu, Yohana Mbatizaji akaeleza vile ambavyo pamoja na kusanyiko kubwa linalomfuata, anamweleza Yesu kwamba hastahili hata kuregeza gidamu za viatu vyake. Pamoja na kundi kubwa ambalo lilikuwa linamfuata Yohana Mbatizaji, aliendelea kujinyenyekeza. Ninampenda Yohana Mbatizaji maana alipenda uhalisia wa maneno na matendo. Ninampenda Yohana Mbatizaji kwa sababu alipenda haki na amani. Ninampenda Yohana Mbatizaji maana alimjua Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha, siku moja nilimsikia mtu mmoja akizungumza kwamba Ukristo ni jambo binafsi, sio jambo la umoja. Hata kama hapa tumekusanyika kama Wakristo, lakini swala la Ukristo ni swala la uhusiano wa mtu na Mungu wake. Na nikabarikiwa na mtumishi wa Mungu akihubiri swala la wokovu ni swala binafsi, si swala la familia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo maana wasomaji wa maandiko, unaposoma Mathayo 10:32-33 na Luka 12:8-9, yako maneno ambayo Yesu aliwahi ongea na wanafunzi wake akisema, atakaye nikiri mbele ya watu wengi, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu, na atakaye nikana mbele ya watu wengi, nami nitamkana mbele ya Baba yangu. Lakini nikashangaa niliposoma Mathayo 24 mstari wa 40, pointi yangu nazungumza kwamba swala la Ukristo, swala la wokovu sio swala la familia, ni swala la mtu binafsi, ni swala la mahusiano yako na Mungu. Katika hiyo Mathayo imeandikwa, watakweko wawili kitandani, watakwako wawili kondeni, mwingine atatwaliwa na mwingine ataachwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tufanye zoezi kidogo, naomba tusimame. Na naomba tutasema ahadi ya ubatizo. Vijana mnao ingia kwenye kipaimara na ubatizo, naomba tuseme ahadi ya ubatizo. Baadaye pia Wakristo tutasema ahadi ya ubatizo. Naomba tuseme ahadi ya ubatizo. Naomba tuanze.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kwake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimtegemee, nimtumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Kanisa, naomba tuseme wote ahadi ya ubatizo.
Naomba tukae. Huyu Yohana Mbatizaji anawaambia makutano, zaeni matunda yaambatanayo na toba. Katika maisha hayuko mtu mwenye akili timamu anayependa matapishi. Katika maisha hayuko mtu mwenye akili timamu akila chakula atakachokula, chakula kwa majina yake yote unayoyafahamu ya chakula, akila hicho chakula akitapika. Mwenye akili timamu, mwenye afya ya akili anayependa matapishi hayuko, vinginevyo hana afya ya akili. Hayuko mtu mwenye akili timamu anayependa matope, hayupo. Hayuko mtu mwenye akili timamu ambaye anapenda kutembea bila kuvaa nguo, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya ubatizo ambayo tunakiri, ninamkataa shetani, nina mimi binafsi na kazi zake zote na mambo yake yote, ninajitoa kwake Mungu Baba, nimtegemee, nimtumikie kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Yohana Mbatizaji ambaye ni mtangulizi wa Yesu Kristo, mliona video yake akiwa nyikani, waweza kuona hata mavazi yake kama hayapendezi na hata nywele zake kama jamaa asiyejijali, lakini akisimama, sauti ya mtu aliaye nyikani akieleza habari za Yesu anayekuja, yakiwa ni majira ya majirio, kwamba Yesu yuaja, mwana wa Adamu yuaja, aliye Alfa na Omega yuaja, aliye Mwokozi yuaja. Anawaambia neno moja kwamba itengenezeni njia ya Bwana, na anawaambia neno moja akisema, na ukianzia ule mstari wa 7 anasema, enyi kizazi cha nyoka, enyi kizazi cha nyoka. Nasema ni jasiri, si neno jepesi, sawa sawa na ujasiri ambao Stefano katika ule mlango wa Matendo ya Mitume, mlango ule wa 7 mstari wa 51, naye Stefano ni mtu jasiri ambaye akawaambia Mafarisayo na viongozi wa dini, akawaambia, enyi watu msiotahiriwa mioyo, enyi watu wenye shingo ngumu. Si kitu chepesi katikati ya viongozi wa dini, katikati ya wakuu wa dini, kwamba enyi watu msiotahiriwa mioyo, enyi watu wenye shingo ngumu. Haikujarisha hata kama walimpiga mawe, lakini ni huyu Stefano ambaye bado alisimama kusema habari za Yesu aliye Mwokozi. Ninampenda huyu Yohana Mbatizaji sawa na ujasiri wa Martin Luther ambaye aliwahi akasema, wokovu haupatikani kwa kununua, wokovu haupatikani kwa kununua, ni kwa kumkiri Yesu Kristo kwa ni Bwana na Mwokozi, na mwenye haki ataishi kwa imani. Anapoambia hawa viongozi wa dini, anapoambia hawa Wayahudi, akiwaambia zaeni matunda yaambatanayo na toba, haitawasaidia kwamba tunaye baba yetu Ibrahimu, haitawasaidia. Kinachoweza kikawasaidia ni kule kuzaa matunda yanayoambatana na toba, na kama tulivyokiri kwamba ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake, ninajitoa kwake Mungu Baba. Imaanishe Na ikimaanisha inamaanisha. Na ndiposa huyu Yohana Mbatizaji anawaambia watu kwamba ZAENI MATUNDA YAAMBATANAYO NA TOBA. Haiwezi wasaidia watoto wangu kwamba ni watoto wa askofu, haiko biashara hiyo. Haiwezi wasaidia mke wangu kwamba ni mke wa askofu, haiko biashara hiyo. Manake yule anayelikiri jina la Bwana, yule anayemtegemea Yesu Kristo. Na ndio maana Zaburi tuliyoisoma inasema heri mtu yule ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ni namna gani Yesu Kristo ambaye anakuwa tumaini letu? Ziko nyakati tunawatumaini waajiri, ziko nyakati tunatumaini watoto, ziko nyakati tunatumaini viongozi, ziko nyakati unamtumaini unayemtumaini. Lakini Jumapili ya leo imeandikwa, heri mtu yule ambaye Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyetufia Kalvari ni tumaini lake. Watumishi wa Mungu ambao tunaingia kwenye huduma hii, kwamba tuwatakie baraka za Mungu, kwamba Mungu aendelee kuwa tumaini lenu. Huyu ambaye mnasema mnamkataa shetani na mambo yake yote, mjitoe kwa huyo. Na kama hayuko mtu anayependa matapishi, hii njia ambayo mnaichagua ya kumfuata Yesu Kristo, endeleeni katika njia hiyo, endeleeni kutumaini katika njia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo njia iliyo sahihi. Ni peke yake aliye mlinzi wetu. Siku moja niliwaambia watoto wangu nikasema, mwaminini Mungu, mtegemeeni Mungu. Mko boarding, mimi siko huko shuleni, lakini Mungu yuko huko shuleni. Hata naweza kutoa maelekezo mengi, lakini pasipo msaada wa Mungu maelekezo yangu hayawezi kufanya chochote. Lakini pale tunapowapatanisha na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, na ndio maana hata Yusufu alipofundishwa akajisimamia akasema, nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu? Tuwatakie baraka za Mungu za kuweza kujisimamia, tuwatakie neema ya Mungu ya kuweza kujitegemea, tuwatakie uwezo wa Mungu ili kutembea katika baraka za yeye aliye Mungu. Na ndio maana Yohana Mbatizaji anawaambia viongozi wa dini kwamba ZAENI MATUNDA YAAMBATANAYO NA TOBA. Haitawasaidia kwamba tunaye Ibrahimu, haitawasaidia kwamba tunaye Isaka, haitawasaidia kwamba naye babu fulani. Ni swala la kwako binafsi. Kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu, ni kwamba Yesu ambaye ametuita kila mmoja mahali pake, Mungu atupe neema ya kung'ang'ana na huyo, Mungu atupe neema ya kumtegemea huyo, Mungu atupe neema ya kumtumaini huyo ambaye peke yake anatamani kuona matunda yaambatanayo na toba. Lakini kama nitasema niliokoka mwaka 80, lakini matendo yangu hayaendani na toba, haitatusaidia. Ninampenda Daniel katika ule mlango wa 9 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 5 anaeleza Daniel. Nampenda Daniel, yako mambo ambayo wazazi wake walifanya uovu miaka kibao iliyopita, lakini Danieli akasimama mbele za Bwana akasema, Bwana, tumefanya uovu, tumefanya ukaidi, tumetenda dhambi, uturehemu e Bwana. Nani atakayesimama kwa toba? Anayeweza akalia kwa ajili ya kizazi hiki, anayeweza akalia kwa ajili ya taifa hili, anayeweza akalia kwa ajili ya jimbo hili? Ni nani anayeweza akasimama kwamba Bwana, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumefanya uovu? Ni nani? Ni nani anaweza akasimama kwa toba? Ambayo Yohana Mbatizaji anasema, ZAENI MATUNDA yaambatanayo na toba. Ni nani atakayesimama kwa toba? Ni nani atakayesimama kwa toba? Ni nani? Ni nani? Ni nani atakayesimama kwa toba? Ni nani atakayesimama kwa toba? Uko uharibifu, watoto wetu wameharibikiwa, wake zetu wameharibikiwa, waume zetu wameharibikiwa, taifa limeharibikiwa. Ni nani? Ni nani? Maana kupitia toba Mungu anarehemu, Mungu anagairi, Mungu anasamehe, Mungu anarehemu, Mungu anapatanisha. Wanatafutwa watu wenye toba, wanatafutwa watu ambao watasimama mahali palipobomoka, mahali palipoharibika, ili toba itulete Kalvari, ili toba itupe sura mpya, ili toba itukutanishe na Mungu. Moyo wa toba, moyo wa rehema, moyo wa toba, moyo wa rehema, moyo wa toba, moyo wa toba, moyo wa toba, moyo wa toba. Mahali pa uharibifu, mahali pa kelele, mahali pa unajisi. Moyo wa toba, moyo wa toba mashariki, moyo wa toba, moyo, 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 moyo wa toba. Yohana Mbatizaji anaongea na watu, anasema zaeni matunda yaambatanayo na toba. Matunda yaambatanayo na toba inafanana na mtu ambaye analiishi neno. Nje ya neno inafananishwa na mtu ambaye amejiangalia kwenye kioo na amejisahau alivyo. Na mara pengine akina dada ni mashahidi, mnisamee nikiwasema vibaya. Wako wadada, si wote, na kwenye pochi anaweka na kioo, anatembea na akifika mahali atachukua kioo, amejiangalia nyumbani na atajiangalia na mahali ambapo yupo, na atajiweka anavyoweza kujiweka vizuri, maana anatamani kioo kimsaidie vile ambavyo yuko, yamkini amejiweka vibaya, lakini amejisahau vile alivyo. Kwa tukiishi nje ya toba, nje ya kuliishi neno, ni sawa na mtu ambaye amejisahau vile alivyo, kwa anatafuta tena kujiweka sawa kwa kurudi kwenye kioo na kuweza kujiweka vizuri. Kwa kioo chetu ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ndio linatupa uhalisia kwamba umechana nywele, hujachana nywele, umeoga, hujaoga, una matongotongo usoni, huna matongotongo usoni. Hata kama kioo utakipasua, lakini kimekwambia ukweli kwamba hujanawa, una matongotongo. Neno la Mungu ndio kioo chetu kinachotuambia ukweli kwamba ninyi ndi nuru ya ulimwengu. Ni lazima tuzae matunda yaambatanayo na toba, wala haiwezi kutusaidia kama tunatembea nje ya neno la Mungu. Nikashangaa niliposoma ile Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari na wa 8 mpaka ule wa 10, imeandikwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo moyoni mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee udhalimu wote. Wakorinto wa pili 5:17 imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuzaa matunda yaambatanayo na toba. Tuwe watu wa toba. Ndani ya toba uko msamaha. Kuzaa matunda yaambatanayo na toba. Ukristo kama jambo binafsi ambalo Yesu akija atanikuta mimi kama mimi, atakukuta wewe kama wewe. Pamoja na kwamba imeandikwa msiache kukusanyika, tusiache kukusanyika, lakini uhusiano wako na Mungu ni wa wewe binafsi, ni wa wewe binafsi. Wokovu sio wa familia, wokovu ni wa kwako peke yako.
Kama ni hivyo, bali tuwe kielelezo kizuri ili nuru yetu iwaangazie na wengine wapate kuyaona matunda yaliyo mazuri na wapate kumtukuza Baba yetu na wao wapate kumfuata. Zaeni matunda yaambatanayo na toba. Haitatusaidia kusema tunaye baba yetu Ibrahimu. Nimalize kwa kusema katika ile Yohana 15 mstari wa 16 na Yohana 1:12 na 13, nikianza na ile 15 mstari wa 16, katika msisitizo wa kwamba zaeni matunda yaambatanayo na toba, ndio Kristo wetu, kwamba Yesu ametuita, hatujajiita wala hatujamwita Yesu, ila Yesu ametuita sisi ili tumtumikie yeye. Na kama Yesu ametuita sisi ili tumtumikie yeye, na anasema zaeni matunda, na matunda yazidi kukaa, na matunda yazidi kukaa. Tutunze amani, tutunze upendo, tutunze haki, tutunze furaha. Na kama tulivyosoma kwenye Isaya, mahali ambapo pana nyika maji yapate kububujika, mahali pasipo na kicheko, kupitia neno la Kristo kicheko kipatikane. Mahali ambapo milango imefungika, kupitia jina la Yesu, kama waimbaji walioimba kwamba tunapita mara tunapopita, maana hatujalitaja jina lake. Hilo jina ambalo ni yeye yule jana na leo na hata milele, tuliitie jina hilo. Hata imeandikwa tunapanua mipaka, tunapanua mipaka. Oh, Galilaya Buza, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, tunapanua hema, tunapanua hema, tunapanua hema katika jina la Bwana. Kwa damu ya Pasaka tunapanua mipaka. Pokeeni kupanuliwa mipaka, pokeeni kupanuliwa mipaka, pokeeni kupanuliwa mipaka. Mipaka na ipanuliwe, mipaka na ipanuliwe katika jina la Yesu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ni wale waliaminio jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa matendo ya mwanadamu, bali kwa damu yake Yesu Kristo. Amen. Tutaimba cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Viko vitu tunatumaini, lakini leo nikupa assignment kutumaini ya jina la Yesu. Watoto, tuwatakie baraka za Mungu kutumainia jina la Yesu. Wazazi wapo, hawatakuwepo milele. Niliwaambia watoto na huwa nawaambia, mimi nitakufa, lakini Yesu hafi. Mtegemeeni Yesu asiyekufa, Yesu ambaye yuko kokote, na wakimjua huyo wa kokote na aliye kokote, Yesu hata nyamaza. Majira ya mwanangu yuko Mbeya, kama si Mungu anamtunza Mbeya ni nani? Ndiye huyo Yesu tunayemtumikia, tunayemtegemea, awatunze waliko mchana na usiku, aendelee kuwa Mungu wao. Cha kutumaini sina, tusimame. Mtumaini ni chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, niko ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Baba, katika jina la Yesu, peke yako ndiye mwamba uliye salama katika ushirika wetu huu wa Galilaya Buza, Dar es Salaam. E Bwana, naomba uwe mwamba salama katika ndoa zetu, uwe mwamba salama katika biashara zetu, uwe mwamba salama katika kila tulifanyalo, maana imeandikwa, wanaokutumaini na kila walifanyalo litafanikiwa. E Mungu wa mbingu na nchi, wako wafanya biashara wakubwa kwa wadogo, ninaomba e Bwana, wanapoenda kufanya biashara zao, wewe uwe mwamba salama wakafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wanaoti hai. E Mungu, wako wakulima wadogo kwa wakubwa, wako wafugaji wadogo kwa wakubwa. E Bwana uliye mwamba salama, ninakusihi e Bwana, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kila wanaloenda kulifanya e Bwana wakapate kufanikiwa. E Bwana, nawaweka mikononi mwako tunapokwenda kumalizia mwaka huu wa 2022. Naomba baraka zako, naomba neema yako, naomba ulinzi wako, naomba kibali chako, naomba uwepo wako e Bwana, uwafunike watoto wako hawa na wako na wageni ambao wamekuja kwenye madhabahu hii e Bwana, na watamkia baraka, na watamkia neema, na watamkia kibali, na watamkia nguvu ya uwezesho kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu wa mbingu na nchi, mahali hapa e Bwana tunakusihi utupanulie hema mahali hapa e Bwana, ninakusihi uliye mwamba imara utupanulie hema, utupanulie hema kwa damu ya Pasaka, kwa jina la Yesu utupanulie hema katika jina la Yesu. Wape uhai mrefu, iko mipango mbalimbali walionayo e Bwana, wakifanya alifanyalo likafanikiwe e Bwana, na iko na sadaka ya Jumapili nayo kuja, wanatamani kufanya lilo la kwako e Bwana. Mungu washikamanishe, uwatunze e Bwana kwa jina la Yesu Kristo wanaoti hai, na waombea uhai mrefu na afya njema katika jina Yesu. Tunaliachilia mikononi mwako jimbo hili la Mashariki e Bwana, eneo la misioni Mtwara na Lindi na kule Zanzibar e Bwana, na kule Morogoro, tunawatamkia baraka zako, tunawatamkia neema yako, wilaya ya kaskazini na wilaya ya kusini, na waumini wote na wageni wote wanaoingia katika maeneo hayo e Bwana, neema yako na iwe nyingi. Watunze wachungaji, watunze viongozi, wape neema, wape kibali, washikamanishe nguvu zako e Bwana na ziwe juu ya jimbo hili kwa jina la Yesu. Uwe amani yetu, uwe baraka yetu, uwe mlinzi wetu. Nchi hii tunaitamkia baraka zako katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. Itunze Tanzania, itunze Afrika, utunze ulimwengu, ututunze sote kwa jina la Yesu. Amen. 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 Baraka za Mungu ziwe nanyi.